Naam, Rais.
Soko, affordable housing na kazi zile zingine zote. Na nitatembea hii mlima mpaka mtaniuliza, kwani huna mahali pengine pa kwenda?
Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unajua samahani. Mheshimiwa Rais, unajua sababu ya niulize hilo swali ni kwa sababu ni kulingana na zile kura ambazo ulipata mlimani huko Mount Kenya. Kiwango cha kura ambacho ulipata huku Mount Kenya na vile ulikuwa umezoea kuja awali, hiyo ndio inaleta hili swali lote. Umetaja mambo ya soko, Mheshimiwa Rais, ulipokuwa Meru Januari 2024, uliwacha umeahidi kwamba soko 9 zitajengwa Meru. Mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, ya Maua ndio ilianza just the other day, katikati ya huu mwaka. So ya Kianjai ulisema umeiongezea milioni 100 ikafika milioni 150, haijaanza. Mheshimiwa Rais, ulisema Nithi Bridge, yeah, imeanza juzi.
Unasema haijaanza? Hiyo ya Kianjai unasema haijaanza? Mimi na wewe twende kesho tuone kama imeanza ama bado.
Twende.
Ya Kianjai.
Twende mimi na wewe. Ndio.
I will challenge you because nilienda Kianjai nikaambia watu wa Kianjai hii soko ambaye it is proposed ni ndogo. Mimi nitaenda niwaongezee pesa. Saa hizi tunajenga soko ya milioni 250 Kianjai na contractor yuko pale.
Milioni 100.
Mimi na wewe tukienda leo, and I want to challenge any media house, waende waangalie kama inajengwa.
Naam.
Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Rais,
Na soko zingine 9 zinajengwa Meru.
ulisema Nithi Bridge, Mheshimiwa, ulisema Yeah.
Ongoing. As I'm talking to you. So umesema soko. Nimekueleza.
Mheshimiwa Rais.
Na sio Meru peke yake. Soko 87 zinajengwa in every part of this mountain. Nimekuambia hii ya hapa Karatina iko tayari. Soko ya mimi naenda kesho, soko ya Naro Moru inaendelea kujengwa almost 40% inaendelea.
Swali lenyewe, Mheshimiwa, ni timelines. Ulitupea siku ngapi? Ulipokuwa Meru ulisema mwisho wa mwaka wa 2024 hizo soko zitakuwa zimeisha.
Sasa unaona you are shifting the goalpost. Ulisema soko haijajengwa.
No, I'm not shifting. Zingine hazijaanza, zingine hazijaanza, Mheshimiwa Rais.
Sasa umesema inajengwa lakini haijaisha. Sasa wewe bwana, sisi
Fair enough.
Mheshimiwa Rais.
Tutaongea kuhusu mambo ya maendeleo, mambo ya maendeleo, lakini Oscar, kuna kitu ambalo tuharakishe alafu ndio tuingie.
tutaongea haya, tutaongea.
Naam, shukran sana Mheshimiwa Rais. Na nitakuomba kwamba nikurejeshe nyuma kidogo kwa lile swali ambalo mwenzangu alikuwa anauliza, lakini kwa njia tofauti. Kuja kwako hapa Mlima Kenya umesema kwamba umekuwa na shughuli za ujenzi wa taifa hapa na pale, lakini bila shaka tumejaribu kuangazia na kufuata kwa karibu maandalizi yako ya kuja hapa yamekuwa na utofauti mkubwa sana ukilinganisha na yalivyokuwa yanafanyika. Kwa mfano, acha nikupe, kumekuwa na mikutano kadha wa kadha ambayo imefanyika, hata mojawapo ilifanyika katika ikulu pale Nairobi, na viongozi ambao wanaonekana ni kana kwamba wanapinga serikali kutoka kwa mlima hawakujumuishwa. Inamaanisha nini? Kunani? Ni nini ambacho kinaendelea hapa mlimani?
Unajua wewe ufanyi kazi Ikulu. Sasa si uniwachie kazi ya Ikulu nifanye, ndugu yangu. Na unajua mtu wa kualika watu Ikulu ni mimi. Na ukiona Ikulu pale, viongozi wengi wanakuja Ikulu. Juzi nilikuwa na viongozi wa Meru. Hii wiki peke yake nimeonana na viongozi wa kutoka Western Kenya, wabunge karibu 40 walikuwa pale. Sio wote walikuja, kuna wengine hawakukuja. Nimekutana na viongozi wa kutoka Lower Eastern hii wiki hii, sio wote walikuja, kuna wengine hawakuja. Unajua kuja Ikulu hakuna lazima, ni kwa mtu kupenda. Na ukishapatia mtu mwaliko na asikuje, huwezi sasa kumwekea lawama. Lakini wacha nikueleze ya kwamba mimi niko mlimani na mimi nimekueleza, mimi ndio huyu hapa. Na hii mlima, vile nimetembea hii mlima, nimetengeneza urafiki na watu wa mlimani hapa, hata ingawaje kuna changamoto nyingi za kitaifa, sijapata nafasi ya kutembea kila mahali vile ningependa. Unaelewa ya kwamba baada ya mambo yaliyofanyika mwaka uliopita, Hatukuweza kupitisha finance bill ambayo ilikuwa na mipango mingi ya serikali ya Kenya. Ikabidi mimi nifanye ukarabati ndio mambo yaweze kuendelea Kenya vizuri. Nikapanua serikali ndio tuweze kupata uwezo wa kusukuma mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nikapangana na watu wengine wengi ili tuweze, kwa sababu mimi mpango yangu ni vile Kenya itafaulu, ni vile manifesto niliyowauzia Wakenya wakanichagua itatekelezeka. Hiyo ndio mpango yangu, na ndio sababu hiyo kazi sasa nimefanyia ukarabati, sasa imeshika laini, uchumi imeshika laini. Kwa sababu uchumi imeshika laini, nimepanga sasa vile affordable housing inaendelea, universal health coverage inaendelea, markets inaendelea, hostels inaendelea, barabara ndio hizo nimekamilisha karibu mwaka wiki moja imepita, zaidi ya bilioni 170 tumepata kutoka market kwa sababu tumechunga uchumi wa Kenya. Sasa barabara za Mau Mau zinaendelea sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano, wacha nikueleze, barabara za Mau Mau tuko na kilomita 560 Kiambu, Murang'a, Nyeri, sehemu kidogo Nyandarua, sehemu kidogo Embu, sehemu kidogo Tharaka Nithi. Hizo barabara kwa ujumla is above 55% zikiendelea. Ile kidogo nimepata matatizo nayo ni barabara ya pale, barabara ambayo inaunganisha Maragua, Kandara, Kiharu na Kangema. That is, it's about 31 kilometers. Hiyo ndio kidogo iko chini about 5%. Na tayari tumezungumza na contractor pale. So now some of those roads I am going to inspect them because they are going on in my trip.
Asante, asante mheshimiwa.
Vile vile, acha tu nikueleze vile vile, kwa sababu ni vizuri nikueleze na niwaeleze wananchi wa hapa kaunti hii. Vile vile nilienda China mwaka uliopita 2023 na nikapata pesa karibu shilingi bilioni 36 ya barabara.